Kwanza nilikuwa sijapenda kusimama leo, lakini nilipokuwa nimeketi nikasikia ndani mwangu nasema haiwezekani. Na nilitamani nisimame pale ambapo kuna nadhiri yangu niliweka na Mungu, lakini ngoja nisimame tu leo. Kwa kweli nina mengi ya kushuhudia ambayo Mungu ameyafanya katika mwezi wa saba.
Amen.
Ni mwezi wa kwanza mwaka huu kuna maombi yangu nilikuwa nimeandika. Kwa kweli Mungu ameyajibu yote yote yote.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haya, haya, haya. Kama unaposikia kwa mwenzako na ukiunganika na wewe, Mungu anayejibu yote. Bwana akajibu ya kwako yote katika jina la Yesu. Bwana kujibu na wewe unayesikia katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
Na kabla ya ushuhuda, kwanza natoa shukrani kwa Mungu kwa yote amenifanyia. Ni mwezi wa kwanza nilikuwa nimeandika maombi kama matatu. Ombi langu la kwanza ilikuwa ni Mungu anisaidie. Nilikuwa nimejenga nyumba yangu, nimejaa kuna baadhi ya finishing nilikuwa sijafanya. Nimefanya finishing, nimeweka tiles, nimeweka aluminium. Mungu akanifanyia mwezi huo wa sita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika maombi yangu nilikuwa nimeomba kwamba Mungu anisaidie niwajengee wazazi wangu nyumba, ambayo ameweza kutimiza mwezi wa saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia ushuhuda mwingine nilionao hapo nikishamshukuru Mungu, kwa kweli Mungu wa mahali hapa ni Mungu mkubwa sana. Msione uchache tulionao, lakini mahali hapa kuna Mungu anayejibu.
Amen.
Nakumbuka nilipofika Iringa, kwa kweli sikuwa na kitu, ndio nilikuwa na kidogo, lakini Mungu wa mahali hapa wa Pastor AUGEN Kavilwa anajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asikwambie mtu kuhusu madhabahu hii, kwa kweli Mungu yupo. Baba, nashukuru kwa maombi yako. Nilipofika Kagera kuna kiasi kidogo nilikuwa nimekitenga kwa ajili ya kuwajengea wazazi wangu, ambapo hatukuwa na mchanga, hatukuwa na mawe, hatukuwa na tofali na bati wala na chochote. Lakini kwa imani nilikuwa nishamshirikisha Mungu, akamwambia Mungu, ulisema katika njia zangu nikiri na utanyosha mapito yangu, naomba fanya hili. Siku ile nimefika, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 6, nitoka huku tarehe 4 5 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika nikamwambia mama, namtafuta engineer ambaye ni mzuri atatufanyia kazi kwa wepesi. Na bahati nzuri mama yangu hakuniangusha, alikuwa na namba ya mtu ambaye angeweza kutufanyia ile kazi. Tukafika, nikamuita kesho yake nilipopumzika, nikamuuliza, tukapiga mahesabu ya vitu vyote vilikuwa vinaenda milioni kadhaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukapiga mahesabu, nikamwambia kesho njoo uanze. Alipokuja kwa ile siku ambayo tulipiga mahesabu, kesho yake akaja kesho yake, ile siku wakashinda wanamwaga vifaa, ambapo kwa siku moja walimwaga triple zaidi ya 13 za tofali na 7 za mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo wale wanakijiji waliweza kusimama wakasema, mbona huyu dada amekuja kwa kasi sana? Kweli ataweza? Ngoja tuone. Hawakujua Mungu wangu ambaye amenielekeza nifanye kile kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamwaga vile vitu, kesho yake wakaja kuanza msingi. Wakaja watu wanasema, wakamwambia yule engineer, cha kufanya yule dada alikuja na akasema ataweza. Akasema tungoje tuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamwambia tunavyoona hii kasi yake itakuwa tu ni kasi ya sakafuni. Cha kwanza wewe piga hela yako, halafu yeye akishindwa.